Haya ndugu zangu, habari zenu, mashabiki wangu na wale msiokuwa mashabiki wangu, wote nawapenda. E bwana, leo bwana nakuja na stori moja hivi. Kuna mtu mmoja ameniuliza maswali na wengine wengi sana mnaniuliza maswali kwamba bwana dokta, hivi kati ya wanaume na wanawake wepi wanaongoza kuja makwenu? Bwana, wanawake ni wengi. Wanawake ndio matajiri zetu jamani, tupishe. Wanawake wana matatizo mengi sana, na haswa matatizo makubwa ambayo wanawake wanadili nayo ni mahusiano. Ni mahusiano, sio mengine. Hizo shida zingine zinaweza zikaja tu, lakini asilimia kubwa wanawake wana shida sana na mahusiano. Lakini hawa wanawake sio shida zao, shida sisi wanaume. Wanaume, nisikilizeni kwa makini ndugu zangu, tutawaumiza. Mtakula vitu ambavyo hamjawahi kulishwa kama hamjabadilisha tabia ndani ya familia zenu. Sawa? Wewe mwanaume umemchukua mtoto wa mtu, umemweka ndani, eh? Ulikuwa matarajio yako umemweka kama sanamu, umemweka urembo, umemweka nini. Wanaume, jitahidini kutimiza majukumu yenu ya nyumba. Mimi nawaambieni na nawaibieni siri. Sawa? Wanawake malalamiko yao kwanza, mnashindwa kushughulika ndani. Mnaporudi ndani mwenu, mama kageukia huku, baba kageukia huku, au mnagawana vyumba. Sababu ya msingi, kwa sababu mwanamke anakusumbua, anataka unyumba mara kwa mara, amekumisi mme wake, mpenzi wake ndani. Lakini wewe kutokana na ule uasharati wako kuwa na wanawake wengi wengi, kwa hiyo inasababisha kuchukia ndoa yako ndani na kutokutumiza majukumu yako. Ukiulizwa unasema, oh, kwani wewe huli? Unachokitaka ndani ukipati. Wanaume wenzangu, wanawake sio shida yao chakula. Sawa, chakula kwa baba zao vipo, wao wenyewe wanajua kutafuta chakula, lakini kuna shida nyingine, hawawezi kujihudumia wenyewe. Tulieni kwenye ndoa zenu, mtakula limbwata mpaka mtachanganyikiwa. Na mimi sina huruma na mtu, nawaambieni ukweli. Sawa. Lakini kuna wanaume wengi sana sasa hivi mmeibuka na kulalamika kwamba hamuwezi kushiriki matendo ya ndoa na wake zenu ndani. Yaani unapotaka kushiriki tendo la ndoa ndani na mpenzi wako, moyo wako unakuwa upo zii, yani unashindwa, yani ukiparamia tu kwa mwenzako unajikuta wewe huna uwezo wa kuweza kumaliza ama kuweza kusimamisha. Na matokeo yake wengi wenu sana mkiamini kwamba wengine mmerogwa, wengine mkiamini imani tofauti tofauti, na wengine wengi mkitumia mavidonge kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnafanya nini? Mnaridhisha mke wako ndani. Sasa niwaambieni kitu kingine. Kama kuna mwanaume yoyote ako na tabia hiyo, labda anashindwa kusimamisha ama kuwa strong kwa mpenzi wake, na ndiyo chanzo cha yeye kutoka pale ndani kwenda kutafuta mwanamke mwingine, na anapofika nje yale mahusiano yanakuwa mazuri. Ndugu zangu, kuna mambo kama matatu, manne ama matano nitayazungumza. Kitu kinachoitwa ndoa.
Na kitu kinachoitwa uwawala sijui ama upenzi nje ni vitu viwili tofauti. Ndugu zangu, msipokuwa makini kuelewa misingi ya ndoa, ndoa ina mambo mengi sana. Ndoa inasimamiwa na watu wengi sana. Ndoa inatizamwa na watu wengi, kuanzia binadamu mpaka majini mpaka mashetani. Kitendo cha kuoa ujue tayari muko mikononi mwao. Na ndio maana unawakuta hata baadhi ya watu wanakuwa na maisha mazuri wanapokuwa wachumba, wanapokuwa katika mahusiano yao, lakini kitendo cha kuvishana pete na kuoana, kuwekana ndani, basi ndoa inakuwa hakuna riziki ndani, hakuna kinachofanyika. Kama ni mwanaume, kama ni mwanamke alikuwa anafanya kazi, watatimuana kazi, na mwisho wa siku ndoa inakuwa ndoano. Sawa. Kwa hiyo wakati mwingine unapoona unapitia misukosuko namna hii, sawa, muelewe kabisa usuda zipo, fitina zipo, uchawi upo, dua zipo, na waganga wapo, na mashehe wapo, wachungaji wapo, na wote wana maombi ya kuweza kuhakikisha hivi vitu. Unapokuwa katika ndoa, kuna kitu kinaitwa jini mahaba ama jini maimuna. Hawa pia ni viumbe ambao ni hatari sana kwenye mahusiano, kwa sababu hawa wana uwezo wa kukunyong'onyesha wewe kuto kushiriki na mkeo ndani, au wana uwezo wa kuto kushiriki na mkeo wako, kuto kushiriki na wewe kwenye tendo la ndoa, kuto kujisikia hamu. Sawa. Na ndio maana mpaka leo hii unaweza ukamkuta yuko msichana ama mama tangia usichana wake mpaka sasa hivi ukimuuliza swala la yeye kumaliza katika tendo la ndoa hajui kumaliza, ama amu ya tendo la ndoa anakuwa hana, yani anatenda lile tendo pasipokuwa na furaha ya lile tendo, ila anatenda kwa sababu yeye ni mwanadamu. Hawa viumbe ni hatari sana, na ndio wanaosababisha kuvuruga ndoa za watu katika mahusiano. Hiyo kingine. Kingine, wanaume ambao mnalalamika katika masuala ya mahusiano, mimi nataka niwashauri kiutaalamu, ambao mnasema sisi hatuna nguvu za kiume sijui nini. Huduma ya kwanza niwaambie kitu kimoja, na washaurini pia, kabla hujalalamika, kabla hujaenda kumtafuta mganga, sijui dokta, sijui kufanya chochote, unapoona kuna hali fulani ambayo imebadilika kwenye mwili wako, kwamba wewe una madhaifu, umeamka mzee Asumani akusimama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, usipaniki. Ukipaniki ni kosa kubwa sana, utajisababishia tatizo lako kuwa kubwa. Kuto kusimama kwa bwana mkubwa, kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kukutokea kibinadamu. La kwanza, tabia ya mwili. Yaani mwili una tabia ya kujibadilisha, kujiexchange. Kibiology, yani unaweza ukawa unabadilika tu from where, kwa sababu hauwezi kutumika siku zote, sawa, mwili wako ukaendelea kubaki kuwa vile vile. Kwa hiyo kuna muda mwili huwa unajibadilisha. Kwa hiyo yale maumbile kupungua, yani nguvu ni kawaida, lakini kuna muda fulani yatakuja yatajirikava kama kawaida. Kwa hiyo kabla hujaanza kuhamaki, kabla hujaanza kusema mke wangu sijui kitu gani kitu gani, kwanza tulia. Hilo la kwanza. La pili ambalo mnatakiwa ulizingatie kabla haujashiriki tendo la ndoa, kitu cha kwanza ambacho kinasababisha pangine unapotaka kushiriki tendo lako la ndoa kuna hivyo vitu. Kwa hiyo kabla hujashiriki, je, jifikirie kitu kimoja. Unapata muda wa kupumzika, yani inamaanisha usingizi, unalala, kwa sababu mtu yoyote anayelala usingizi kwa masaa yanayotakiwa, huyo mtu swala la kupungukiwa nguvu za kiume atasikia kwenye bomba. Atakapoamka asubuhi, lazima mashine yake ama maumbile yake yatakuwa yamesimama vizuri pasipokuwa na shida ya aina yoyote. La tatu, unywaji wa maji. Kunywa maji ya kutosha. Unapoona unataka kushiriki tendo la ndoa, tafuta kitu kinaitwa kitunguu swaumu. Chukua punje za kitunguu swaumu, punje zako hata tatu hata nne, Vitwange twange, tia kwenye glasi yako ya maji, kunywa, tulia ndani ya nusu saa, piga stori na mpenzi wako, lakini wakati huo hakikisha pia umekunywa maji ya kutosha. Ninaposema maji ya kutosha, namaanisha kuanzia lita 1 mpaka lita 1.5. Pumzika kidogo, sawa, ili yale maji yaende. Na yale maji usije ukanywa maji kwa kufanya kuku kuku kuku, kunywa maji huku unapiga zako story. Kwa nini nakwambia unywe maji? Mwili wa mwanadamu unaendeshwa na maji. Umbile la mwanaume ili liwe kubwa ni maji. Kwa kama wewe unalalamika maumbile yako ni madogo na nini, wewe sio mnywaji wa maji. Mtu yoyote mwenye unywaji wa maji ya kutosha hawezi kulalamika kwamba ana maumbile madogo. Na ndio maana unapokunywa maji ya kutosha, unapoamka asubuhi, sawa, utaukuta wenyewe yule mzee Asumani ananing'inia na yuko strong, kwa sababu maji ndio kila kitu, maji ndio anateremka pale kwa ajili ya kwenda kuweka mishipa. Nauliza hivyo ama nazungumza hivyo, kwa nini unywe maji? Maji, unaposhiriki tendo la ndoa unatumia nguvu, rejeta, mwili kuzunguka, kwa sababu viungo vyako vyote vinafanya kazi. Kwa hiyo maji yatakurahisisha wewe usipate magonjwa yoyote mengine, tena magonjwa ya zinaa. Na maji yatakusababisha kama ni mtu ambaye ulikuwa unaenda raundi moja, sawa, ama raundi mbili unachoka, lakini kabla tendo la ndoa ukiwa umetumia maji utaenda raundi hata 4 hata 3. Unajua ni kwa nini? Ni hivi, kawaida unapofanya tendo, unapomaliza kufanya tendo lile, tendo la kwanza, katika lile tendo kuna vitu ambavyo vitavutwa kwa kutumia mwili wako. Maanake natumia hizo lugha kidogo, sipendi kuenda in deep kwa sababu tunatizamwa na watu wengi. Ni kwamba ule mrija ama ile bomba itavuta ule uchafu. Ule uchafu unapouvuta sio mzuri, lazima utanyong'onyea, lazima utanyong'onyea. Na hilo sio tu kwa sisi wanadamu, hata kwa wanyama. Nadhani unawaona wanyama wakishaenda raundi moja huwa hawarudii raundi ya pili, maana yake wanaishiwa nguvu pale pale. Sasa wewe ukihitaji kwenda raundi ya pili, kwa hiyo kwanza kunywa maji. Ukisha kunywa maji, maana yake ukimaliza lile tendo la kwanza utapatwa na mkojo. Kwa hiyo ule mkojo utakwenda kufresh zile sperm ambazo zilikuwepo katika njia zako za mkojo, zitatoka. Na wakati huo sawa, ulazima usafishe. Ukishasafisha, kwa sababu zile sperm zenyewe zikiendelea ule uchafu kuwepo kwenye maumbile yako, umbile linakuwa halina power, haliwezekani. Kwa hiyo ukienda tu kufresh muda huo huo, lazima muda huo huo nguvu itarudi kama kawaida na utashiriki vizuri. Sasa kuna watu huwaga mnajidanganya sana na mnatumia nguvu kubwa sana. Oh, mimi naweza kuunganisha 3 sijui 2 sijui, yani humo kwa humo. Ndugu zangu, mimi niwashauri kitu kimoja: usishindane na mama, usishindane na sehemu ambayo wewe umeweza kuzaliwa, usishindane na mwanamke. Sijui mnanielewa? Hiyo ukiwa uko underage utaweza, hatukatai. Hata gari ikiwa haina maji una uwezo wa kuiendesha na ikafika sehemu, lakini madhara yake utakuja kuyakuta baadaye. Tendo la ndoa halihitaji papala papala. Tendo la ndoa halihitaji kutumia nguvu kama vile unakwenda kushiriki na tendo la ndoa kwa ajili ya kumkomoa mtu. Mwanamke huwezi kumkomoa hata siku moja, hata iweje, utakomoka wewe tu. Na ndio maana wanaume wengi mnahisi kwamba hamna tendo la ndoa, yani manake hamna nguvu, ni kwa sababu mnakwenda kwa fikira kwamba mnakwenda kushiriki tendo la ndoa kwa ajili ya kuweza kumkomoa nani? Mwanamke. Na wengine katika imani zenu mnajua wanaume, asilimia kubwa ya wanaume wanapokuwa ndani labda wanashiriki tendo la ndoa Kwa kutimiza wanasema wenyewe bao la kwanza, la pili, la tatu, si la nne. Kila mwanaume anajua mwenzake anatenda hilo tendo kwa imani hizo. Mimi nawaibia siri, hakuna hivyo vitu. Hivyo vitu vinawezekana kama utazaminia. Unajua kuna kitu kuzaminia na kuna kitu official ambavyo Mungu jinsi alivyotutengeneza. Hivyo ni vitu vili tofauti. Lakini kama utafata utaratibu kwa Mungu jinsi alivyotuumba na utaratibu wa sisi kushiriki tendo la ndoa, sawa, hivyo vitu havipo. Ila kama utataka kutumia mbinu zako mbadala kwa ajili ya kumkomoa au kwa ajili ya kujiridhisha wewe au kwa ajili ya tamaa zako, kwa ajili tu ya wewe kutaka kujionyesha kifua mbele, hilo linawezekana, sikatai wala silipingi. Mtu yoyote akizaminia kitu, basi dhamina yake wakati mwingine huwa inatimia. Lakini kama unataka official kwa ajili ya kitaalamu kiafya na upate heshima kwa mwanamke wako, lazima ufanye nini? Utulize kichwa zako. Kama una simu yako ndugu yangu, weka silent ama ikiwezekana zima kwa wakati huo, sawa. Punguza stress, sawa. Kula chakula vizuri, ondoa mawazo. Wanaume wote tuna nguvu za kiume, wote duniani tuna nguvu za kiume ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli. Labda wale waliokuwa wanapiga puchu, kama ulikuwa unapiga piga puchu, hayo ni mambo mengine, sawa. Hayo ni mambo mengine, nitawaelekezeni kama mtapenda. Kwa wale ambao mlikuwa mnafanya yale mambo ya kupiga punyeto na nini, mtaandika komenti zenu, nitawaelekezeni. Dawa yake ni ndogo sana na mtarudi katika hali yenu ya kawaida. Kitunguu saumu ni kizuri kama itakuwa unapendelea kukitafuna na kuleta heshima ndani. Swala la tendo la ndoa, jitahidini sana wanaume, jitahidini sana kuwaridhisha wapenzi zenu wakati mnataka kutenda tendo la ndoa, ili msipate maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Mwanamke anapokuwa hajaridhika kwenye tendo la ndoa, huenda ulimkorofisha, huenda na mawazo, ana vikoba vyake, ana familia yake hujamsaidia, ana mambo mengi. Unajua wanawake ni watu wamoja, awe na shida asiwe na shida, yeye whatever atakupatia unapohitaji, lakini huwa wanakaa na siri zao. Mwanamke akiridhika, utajua tu wewe tu mwanaume, wakati unashiriki lile tendo la ndoa, utajua shaweka mambo yako kwa ndani, utaona viungo vya mwanamke vimejiachia, jua kwamba mwanamke ameridhika, na wewe kuna kitu utakipata pale ndani, ujue hapo kuko ready. Lakini twende mbele, turudi nyuma. Mwanaume unapokuwa unashiriki sana tendo la ndoa, na nyinyi ndiyo chanzo cha kupeleka matatizo ndani, na wakati mwingine kuwaona wake zenu hawafai, kwamba mimi bwana mke wangu sio msafi. Mimi niwaambie kitu kimoja, spamu za mwanaume kama ni mtu ambaye unashiriki tendo la ndoa huwa hazina virutubisho, na unapokwenda kukutana na mkeo, unapomwachia zile spamu zako, lazima mkeo atapatikana na harufu mbaya ukeni. Sasa wewe utasema, mke wangu bwana, mimi nikitaka kukutana naye nasikia harufu mbaya na nini. Hapana, wewe pia umekuwa ni chanzo kikubwa. Kwa hiyo tupunguze michepuko, mtakula madawa sana, mtakula madawa sana. Hilo kwa upande wenu nyinyi watu wa mahusiano. Nina mengi sana ya, lakini nitaendelea kuwapeni na nitaendelea kuyazungumza, sawa, kama utahitaji. Na wale ndugu zangu ambao mko Canada, mko Marekani, mi bado nipo na bado naendelea kutoa ushauri na bado naendelea kutoa huduma kwenu na kuweza kuhakikisha kwamba mnafanikiwa katika huduma zenu. Mimi nashughulika na vitu vingi.
Mfano mimi nina utaalamu za dawa za kuondoa mikosi, dawa za utafutaji kama unatafuta pesa lakini haukubariki, dawa za kupandisha nyota kutoka hapo ulipokuwa juu zaidi ya hapo. Sijui umenielewa? Maradhi ya pumu, sawa, miguu kufa ganzi, vitu kutembea, kutoa vitu kwenye nyumba na mengine kadhaa. Ni mengi, ni mengi, ni mengi mno. Niite Dr. Manyaunyau, kiboko ya wachawi, kiboko yao. Kwa hiyo kama wewe ni mwathirika wa hivyo vitu, naomba unitafute kwa namba zangu 0755631291. Watu ambao mnatumia ma Facebook, kitu cha kwanza mjitahidi katika Facebook ni kwamba kuna matapeli wapo nako huko, wanachukua picha zangu wanaweka kwenye peji zao. Kwa hiyo kuweni makini, namba zangu ni hizo, sina namba zingine. Sawa, kuweni makini, matapeli ni wengi. Sawa eh? Wale watu ambao mko Canada ambao mnahitaji msaada wangu, hapa msaada upo. Kingine mimi nashukuru sana ya kuna video yangu nyingine ambayo nilituma ya kuzungumzia masuala ya hawa wachungaji feki, umenielewa eh? Wachungaji feki, mashehe feki, na nikawaambia nataka mdawalo na wao, vita na wao, tupambane, kwa sababu sasa hivi wachungaji wengi siwaoni wakiwa wamebeba nini Biblia wala misahafu, wa wengine mashehe wakiwa wanatufundisha. Ndugu zangu, tunaheshimu dini zote, lakini tunachukia sana kuharibu dini eh? Bora kama mnaamua kuwa waganga wa kienyeji, kuweni waganga wa kienyeji, mjulikane moja. Mungu hataniwi, wala msipende kumdhihaki Mungu na mitume yetu na manabii. Sawa eh? Tujizie haki sisi wenyewe. Watumishi hamuwahi kujawahi kusoma hata neno lolote la Biblia. Wewe unaabudu nani eh? Jamani, tuheshimu imani, tuheshimu mila na desturi. Mimi sina mengi, nilikuwa tu na hayo. Huo ndio ushauri wangu. Kama mtahitaji kuna chochote ambacho nikizungumzie ambacho mnataka kukijua, naomba muandike komenti zenu, nitawazungumzieni vitu vingi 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 ambavyo navifahamu, ambavyo nyinyi hamuvifahamu na mtaweza kuvipata kokote. Kwa Master Dr. Manyaunyau, kiboko yao. Bye bye.